Wewe vipi?
Siwezi. Nimeshindwa kwa sababu mimi ni mwanamke.
Mbona mimi nimeweza? Na mimi ni mwanamke kama wewe. Mbona nimeweza kufanya hivyo kwa mume wangu? Kwa nini wewe ushindwe?
Jaribuni kunipata muda.
Hapana, muda utakugharimu.
Mbona hujalala mpaka saizi?
Ulikuwa wapi? Nimekutafuta kila kona ya nyumba.
Umeangalia chumba cha kwanza na cha pili?
Ulikuwa unafanya nini wakati huu ni muda wa kulala? Hivi hii nyumba ina usalama kweli? Nazungumza na wewe.
Mimi hii nyumba nilikabidhiwa na mama. Kwa kuwa aliona hali yetu ya ugumu wa maisha, hatutoweza kulipa kodi, na ndio maana akanikabidhi hapa. Hiyo ni hofu tu, kwa kuwa ni mara ya kwanza tunalala hapa.
Sawa.
Mke wangu. Wewe umefikaje huko? Eh? Nazungumza na wewe. Huku umefikaje ikiwa nimekuacha ndani? Mke wangu. Hebu nisikilize, nazungumza na wewe.
Unaenda wapi mume wangu muda huu?
Naenda kuvuta sigara.
Sawa mume wangu, acha mimi nilale.
Si umefika huku?
Umeangusha kiberiti?
Asante. Naenda kuvuta sigara.
Sawa.
Ili swala linawezekana? Linawezekana kwa haraka? Kwa nini haliwezekani kwa haraka?
Kaka, lakini nilikwambia kuhusu jambo hili, lakini hukunisikiliza. Unaona?
Kwa hili tusilaumiane.
Ukisikia kukua ndio huko binti yangu, utabeba mengi sana.
Mama, nampenda sana mume wangu. Sitamani kumpoteza hata mara moja.
Inabidi itokee ili kuze ulichokianzisha mwanangu. Hem, njoo kwanza, sogea mwanangu, sogea. Maza mwanangu, najisikia vibaya unavyokuwa hivyo. Pole mamangu.
Narabu chizi we.
Dada, naomba ongee nao mwanao.
Nimeshazungumza naye, amekubali na atafanya kwa wakati.
Tena mwambie afanye leo leo. Hilo jambo likamiliki. Mume wangu anaangamia. Na mimi kwa hilo sipo tayari. La sivyo.
Tutaweka mpango wetu.